Nasikia za chini chini. Nani? Aslay.
Mimi sitaki umbea Sofia.
Hiyo nimesikia tu, sidhani kama ni kweli, lakini ninavyosikia za chini chini kwamba Aslay anataka kurudisha majeshi.
Kuamuza sasa.
Nasikia anataka kurudisha majeshi. Kwanza na siku hizi kama vile kapotea.
Kakumbuka mahaba.
Kama kazima hivi, unamsikia?
Vitu vingine vinanana na nyota. Unajua unaweza kuwa na mwanamke nyota ikakupandisha zile haiba za mwanamke. Ukipita naye huku, hey, yuko na mtu fulani, nyota inapanda, watu wanasikiza nyimbo zako. Sasa baba anataka kurudisha majeshi. Kweli Sofia, tusije tukasutwa hapa.
Eti. Mimi nimesikia kwamba anataka kurudisha majeshi za chini chini, anataka kurudiana na mke wake na yule bibia anaitwa nani? Mimi namjua kwa jina la Momo, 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 maana yake ana hizo beauty, anafanya maduka ya urembo na ana hizo bidhaa za Momo, anataka kurudia pale.
Moza, sijui.
Lakini mimi nadhani si jambo baya kwa sababu wale sidhani kama waliachana na uhasama mkubwa.
Hapakuwa na ugomvi inavyosemekana, lakini bwana nasikia kidogo kama kwenye matumizi ya mtoto, sijui inavyosemekana, lakini matumizi ya mtoto kama vile haiko sawa.
Nani?
Bibi dada anapambana peke yake, au vipodozi afanye hivi, wanavyosema binadamu tena, si unajua.
Dada utasutwa kwamba Aslay hamtunzi mtoto.
Wanavyosema binadamu, wanadamu yana mengi. Inavyosemekana lakini.
Kwa Aslay sio mshua master.
Mshua master wa aina aina. Lakini tunataka baba kamili mshua master, sio mpambanaji.
Kwa hiyo nataka kuniambia Aslay hahudumii mtoto.
Wanavyosema kwamba bidada mpaka ahangaike auze vipodozi, ndio amnani mtoto wake.
Kwa sasa wamerudiana hawajarudiana? Dada producer. Washarudiana au bado? Maana leo nikushirikisha kwenye umbea.
Mnataka mnisutishe na mimi eh? Maana mimi nina full detail.
Wamerudiana.
Tupe sasa dada producer ana jambo, tupe.
Aslay anataka rudiane na mama mtoto wake kwa sababu nyota kiukweli kama tunavyojua nyota zikiendana zimeendana.
Ndio.
Aslay kipindi huko na Tessy bwana mambo yalikuwa ng'ari ng'ari. Aslay sasa hivi ni amedrop na mwenyewe amekubali. Na juzi ilikuwa uso kwa uso pale kwenye EP ya Beka Flavour.
Wakakumbatiana.
So unajua ile kama kuwapa watu tu habari na nini na nini, lakini mwanangu Aslay anataka arudi kwa mkewe, anasema nyota yake iko pale na yule ndio mkewe aloandikiwa, huku kwingine tu aliteleza, kwa anataka arudi pale ili arudi vizuri kwenye game, kwa sababu yule Tessy mama Moza alikuwa anamwamsha mpaka saa 9 za usiku, baba Moza studio, muda studio umefika, lakini huku kulikobaki
Maskini.
We.
yeye ni kazi tu mastare na nini basi na mashofu shofu yale, lakini hana mtu wa kumpush kwenye kazi zake, na ukiacha management na watu wake wengine wa karibu.
Basi mama Moza arudi.
Mama Moza amesema yeye arudi, matapisha aliyotapika mwenyewe.
Rudi dada, rudi. Babu rudi, weza ukarudi.
Naye matapishi hayo huyo.
Kitu gani kwani?
Mama Moza analia. Ule wimbo unaitwaje mafuta? Kuna kaiba kimoja nasikitika huyu Aslay unaitwaje ule arudi?
Arudi tu. Aslay bado anampenda.
Naomba kaimbo cha Aslay jamani, sijui kama ni anywe pombe chochote kile, niomba kawimbo hapo kamsindikize. Mama Moza arudi mlee watoto.
Mwenzako alitafuta range, sijui atatafuta nini.
Naye ajue kwamba samani. Mwenzie
Samani za hivi hivi. Jipange Aslay.
katafuta range. Yeye apeleke V8.
Na kaka nao umeona Insta story yake alivyoandika, umeona?
Mwenzako Harmonize.
Kaeka nini?
Ndio nimekuja hiyo niwape mpya.
Yule naye kanishamchoka.
Da producer naye mbea.
Kaandika amesema amerudi kwenye furaha yake kwa sababu bebi wake anamfanya sasa hivi awe kijana mzuri na anamsubiria kwa hamu ili waendelee kufanya mazoezi pamoja.
Kwa hiyo washarudiana.
Makubwa.
Usinisutishe.